Wasanii wengi nowadays wana brandi zao kwa maana ya bidhaa za biashara, kama Alikiba ana Mofaya, Mwana FA ana Find by Falsafa, Jux ana African Boy na wengine wengi, na hii imekuwa ikiwatengenezea pesa sana kupitia majina yao. Anyways, ukubwa wa Diamond Platnumz kila mtu anafahamu, na ikafikia muda watu wengi wakatamani waone bidhaa za Diamond Platnumz. Alianza na brand ya nguo kwa maana ya t-shirt pamoja na nguo za ndani, ambapo nakumbuka katika show yake ya Diamond Forever ambayo ilifanyika pale Mlimani City iliweza kuleta trending baada ya Diamond Platnumz pamoja na madansa wake kuteremsha nguo na kubaki nguo za ndani zikionekana ambazo zilikuwa ni boxer nyeupe. Iliweza kuleta story nyingi sana hapa town. Anyways, baada ya hiyo ikaja Chibu Perfume, lakini watu wengi walilalamika bei kuwa ni kubwa sana, kwani inauzwa 105,000. Hivyo watu wengi walishindwa kuiafford, na baadaye ikasemekana kuwa utafanyika mpango kwa ajili ya kuseti mpango wa bei ili na wengine waweze kupata bidhaa hiyo, lakini ndo ikawa G. Baada ya muda tena Diamond Platnumz alilaunch bidhaa nyingine tena ambayo ni Diamond Karanga, na watu wengi waliipenda kutokana na flavor yake, lakini ikawa G pia. Ikaja Wasafi.com, platform ambayo ilisaidia wasanii kuweka bidhaa zao humo kwa maana ya nyimbo na kujitengenezea pesa kupitia hiyo platform ya Wasafi.com. Lakini sasa hizi bidhaa zote nao time hazipatikani. Shida iko wapi? Na watu kitani wanauliza kunani? Mbona mtani hatuzioni? Na hata promo zake hazionekani tena, wala Diamond Platnumz aposti chochote kuhusu bidhaa hizo. Kunani? Tatizo liko wapi? Wamekwama wapi WCB Wasafi? Amekwama wapi Diamond Platnumz? So hakuna anayefahamu. Pengine tukibumiana na Diamond Platnumz ama meneja wake yote kutoka pale WCB Wasafi, tutamuuliza hili swali, pengine yeye anaweza akatupatia ufafanuzi zaidi kuhusiana na hizi mambo. Cha kufanya, dropisha comment yako then mimi nitaisoma. Pia usisahau kusubscribe YouTube channel yetu, bonyeza alama kengele kwa ajili ya kupata notification. Tembelea fan page zetu za Facebook, Twitter pamoja na Instagram @RickMediaTZ.